Alafu kuna nyinyi watu wa majuu, sijui mnakuwaga lonely ama mnatakaga tujue mko outside country. Sijui mnaonanga ni kama ni achievement kukua outside country. Like anytime nina
Ladies and gentlemen, there is a certain information, kuna information fulani hivi ambayo nimeipata. Kuna jamaa alalamika sana, yalalamika yasema kwamba kuna watu ambao wanapenda kuringa sana kwa sababu wameenda majuu, ama kuna watu ambao wanapenda kuringa kwa sababu wamesafiri nje ya nchi. Na hivyo basi akawa yaambia kambe kama ni kusafiri nje ya nchi it's not an achievement. Let me say this, eh. Inategemea wewe umesafiri nje ya nchi kwa minajili gani, na inategemea background gani uliokuwa nayo kabla hujasafiri nje ya nchi, na inategemea kule nje ya nchi ambako umesafiri pia kwa sababu gani, kwa minajili gani. It can be an achievement na as well pia it can be upgrade, yani unaweza kuwa ni achievement fulani ambayo ulikuwa itazamia ikuweko, na wengine inaweza kuwa labda ni ku upgrade pia kimaisha. Inategemea umetoka kwa background gani. You cannot tell me that traveling outside the country kwa sababu ya kufanya kazi ili kupata maokoto it's not an achievement, wakati before usafiri kule ambako umesafiri ulikuwa unasota ukiwa mtaani, ulikuwa unateseka ukiwa Kenya, na hivyo basi after kusafiri ili ukaenda zako nje kutafuta maokoto, saa hii life unaona kama imechange in another way that whatever imechange, vyovyote vile ambavyo imechange ama kivyovyote vile ambavyo you earn something, inategemea how do you earn that living ama how do you earn that money. Inategemea ile pesa yako unaipokea kwa njia gani kule nje ambako umesafiri. Na kusafiri sio Saudi Arabia peke yake, ama kusafiri sio nchi za Uarabuni peke yake. Watu husafiri kwa nchi tofauti tofauti wakitafuta maokoto. How many people from Kenya ambao wamesafiri South Sudan kutafuta pesa? Wako wengi kibao sana, ili mradi tu wapate ile pesa ambayo labda walipokuwa wako pale Kenya hawakuwa na uwezo wa kupata ile pesa. So mtu anaweza kuwa amesafiri kwa sababu ya kwamba maisha yamemzengua, yani maisha aliyokuwa yaishi nayo Kenya sio maisha ile ambayo yataka, so ikabidi asafiri ili aweze kupata maokoto ama aweze kupata pesa zile ambazo alikuwa yakosa. Unajua there's a certain careers ambazo labda ulikuwa unafanya kazi mtaani bado, lakini ule kipato chake ama ule mshahara ambao ulikuwa upata at that time ukiwa mtaani sio mshahara same ambao unaweza kupata ukiwa zako ushasafiri, yani ni mshahara tofauti na ni career the same, yani unafanya the same career. Tukifikiria mfano mzuri ni mtu kama mpishi. Mpishi yule ambaye anapika hoteli kubwa Kenya na yule mpishi ambaye anapika hoteli kubwa Uingereza ama Uarabuni wanalipa pesa tofauti, different amount. House girl ambaye anafanya kazi ndani ya jiji la Nairobi na house girl ambaye anafanya kazi Nairobi ni watu ambao wanalipa pesa tofauti, au sio? Yule mwenye anafanya supermarket ndani ya supermarket za Mombasa ama Nairobi na yule mwenye anafanya kazi supermarket ndani ya Qatar ama Saudia ama Oman ni watu ambao wanalipa pesa tofauti. So inategemea umesafiri kwa minajili gani, na don't be so much harsh ukiambiwa na mtu ya kwamba "I will visit you when I land back." Kwa sababu nimekwambia ukweli, wewe ni mwanabiashara, unatangaza biashara yako ya saluni ama unatangaza biashara yako ya kufanya vitu fulani. Mtu amekufuata akwambia, "Bana, nikisharudi mtaani nitakutafuta ili unisuke nywele zangu." Hakusema vibaya, amesema tu ukweli, kwa sababu that time she's not in country, hayuko Kenya, hayuko ndani ya nchi. Amekwambia akirudi atakutafuta ili muendelee kufanya biashara ama ili uweze kumsuka nywele zake ama uweze kufanya biashara naye. Hajasema kitu kibaya. Kitu gani ambacho kinafanya wewe uwe na hasira uanze kuongea as if yani umeongelelewa vibaya ama umeongelelewa kitu ambacho sio sawa? Nafikiri
as long as ako nje ya Kenya lazima aandike hapo.
Nilikuwa najaribu kusoma comment za huyu msee after kupost hii video, guys were like telling the guy that punguza hasira, just cool down, accept that you're in Kenya and accept that the other person is not in Kenya, kwa sababu ukiwa uko Kenya haimaanishi kwamba huwezi tusua ama huwezi toboa kimaisha ukiwa ndani ya Kenya.
You know, mimi nikikaa Kenya mtu wa kwanza na kuja ni
Wako watu wengi sana ambao wana enjoy maisha mazuri sana na yuko Kenya na anaishi maisha mazuri hata kuliko yule ambaye yuko nje ya Kenya. Inategemea tu strategy zako za maisha umezipanga vipi wewe mwenyewe. Haimaanishi ati ukiwa nje ya Kenya utatoboa kimaisha, na haimaanishi ukiwa ndani ya Kenya kama hutatoka Kenya hauwezi toboa kimaisha. Inategemea kitu gani ambacho unakifanya na inategemea riski yako pale ambapo Mwenyezi Mungu amekuandalia. Unaweza ukaishi Kenya maisha yako yote ukawa fanya kazi huku na huku na huku, lakini ikawa life yako iko miserable. Kumbe riski yako Mwenyezi Mungu amekuandikia kwamba iko nje ya nchi. So utaishi maisha yote mpaka labda utafika uzeeni ndio usafiri. Au ukishasafiri unaona maisha yako sasa yanaanza kuchange. So it depends with what Mwenyezi Mungu amekuandikia wewe, riski yako iko wapi. Kila mtu ana riski yake na kila mtu Mwenyezi Mungu yajua riski yake itoa wapi. So hii mambo na Kuambia watu ya kwamba achievement yako that you cannot achieve when you're outside the country ama blah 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 blah. People have to stop it. People have to stop it kwa sababu we know everyone ya kwamba kila mtu amewekewa sinia yake mahali popote kule ambapo yupo. So ni kumtegemea Mwenyezi Mungu tu na kukubali pale ama kukubali kile kipato ambacho tunakipata. So it is what it is, guys. Nitakuachia the full video ya huyu jamaa at least uweze kuiona ujue kitu gani ongelelea. It's KG Chipande, guys, please make sure you subscribe, like and share the video.
Alafu kuna nyinyi watu wa majuu, sijui mnakuwaga lonely ama mnatakaga tujue mko outside country. Sijui mnaonanga ni kama ni achievement kukua outside country. Like anytime nina post kitu ama anytime ninaongea kuhusu kitu, watu wenye wako nje ya Kenya wanakuwaga wao ndio wa kwanza kucomment hapo ati Nikiland Kenya, Kandendri, I'm not in Kenya. Do you guys know kuna mtu sahi ako Mombasa na hajasema mimi niko Mombasa, nikikuja Nairobi nitakuja unitengeneze? Ama kuna mtu ako Wajir na mwingine ako Garissa na hawajashinda wakituambia mahali wako, eh? Nyinyi mko huko, mwingine ako Uganda, juu as long as ako nje ya Kenya lazima aandike hapo mimi nikikaa Kenya mtu wa kwanza nakuja ni hapo, na hata mkikuja muonekanangi, sijui mnakujaga mnaenda wapi, eh? Watu wa majuu mwache ni kutupea pressure. Huku tuko tu sawa, we are, imagine we are okay, tuko tu sawa, tuna survive. Actually hata tuko better. No wonder unaona watu wa Kenya wako Kenya hata wananga hizo madepression zenye mko nazo za kushinda mkicomment hapo chini ati nikikuja Kenya the first stop.